Inabidi awe mbunge kwanza? Ili awe mbunge si inabidi apigiwe kura? Akitaka apigiwe kura anakuja na 500 500 au na fulana kama za yule baba, huyu baba mwenye shati jeupe hapo. Fulana ndani si unaiona? Inafanana na za 2005 zile zimeandikwa chagua CCM, chagua Kikwete. Ya mwaka ujao itakuwa ina picha mama amefanya hivi au amefanya hivi au inachagua Samia, chagua CCM. 1000, shilingi 1000 unapewa fulana na unaichukua kwa sababu wamekunyang'anya mapato yako yote, wamekupiga kwenye alizeti, wamekupiga kwenye mpunga, wamekupiga kwenye mtoto wa shule, wamekupiga kila mahali, umeishiwa. Wakikuletea 500 unaichukua kwa sababu huna kitu, wamekumaliza. Halafu wanakuambia tupigie kura, na unawapigia kura. Ukishawapigia kura, mwezi unaofuata mchango wa choo cha wanafunzi, mchango wa nyumba ya walimu, mchango wa madawati, mchango wa mlinzi, mchango wa lishe. Hakuna vitu kama hivyo huku? Na hiyo michango sio ya mia mia. Wewe ulipewa 500. Michango inahesabika kwa maelfu. Mchango wa ng'ombe, wa mbuzi, wa punda, mchango wa pikipiki. Je, kuna hamna bodaboda? Mnaachwa hivi hivi? Wajinga ndio? Wajinga ndio waliwao. Watu maskini ndio wanaofanya bidii kubwa kuwaweka madarakani wale wanaowatia umaskini. Ndio habari ya Singida. Mnanielewa ndugu zangu?
Ndio.
Mnanielewa?
Ndio.
Sasa nimesema tuzungumze haya mambo magumu kwa sababu kwanza ni ya kweli, au nasema uongo? Ni ya kweli, na pili yanatuumiza. Mimi najua hakuna hata mmoja wenu anayafurahia, hakuna. Kila mtu anaumia, uwe CCM uwe nini. Wakitaka hela hawaangalii fulana yako inasema chagua nani, wanataka hela. Na wasipoleta huduma, hawaleti huduma kwa waliowachagua, hawaleti huduma kwa CCM, wa CCM wa Chadema wasiokuwa na chama, hawaleti huduma kwa nyie wote. Wajinga ndio waliwao. Mnanifahamu? Nikiuliza hapa, nikaulizeni tu, mara yangu ya pili nafanya mkutano hapa, nikiwaulizeni nyie wananchi wa Shelui, mara ya mwisho mlisomewa mapato na matumizi ya hii kata yenu ya Shelui lini?
Haijawahi kutokea.
Lini? Lini? Mara ya mwisho mbunge wenu aliwaambia mmeletewa fedha kiasi gani kutoka serikalini kwa ajili ya elimu, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya maji, kwa ajili ya barabara? Amewahi kuwaambia chochote cha aina hii? Mmewahi kumuuliza hata kumuuliza? Wajinga ndio? Wajinga ndio waliwao. Wanatuchakaza, wanachakaza nchi yetu. Alafu ukiuliza wamepataje, wanapata kwa wizi. Ukiuliza wamepataje, sasa mpaji Mungu. Mpaji nani?
Mungu.
Hawasemi tumeiba. Hawasemi hela iliyokuja kujenga kituo cha afya Shelui tumeipiga, ndio maana tunajenga majumba makubwa, au tunatembea na Mazuri. Hawasemi hivyo. Mpaji ni Mungu, aliyempa yeye ndiye aliyekunyima wewe, si ndivyo anavyosema? Unaambiwa kama unataka upate nafuu, mtumaini Bwana, sali. Wanaiba, halafu wanakuambia wewe aliyekuibia, wanakuambia ukitaka nafuu usifanye habari ya kupiga vita wizi, sali. Na tunawasikiliza na matokeo yake tunazidi kuwa maskini. Ukiwa mjanja mjanja unahoji mambo, utafuatiliwa na hawa mapolisi hao. Au unasema uongo? Wanawasingizia, watakufuatilia hawa mapolisi hawa na watendaji na migambo, utakiona cha mtema kuni. Nasema uongo? Utafikiri na wao wana nafuu, utafikiri na wao wana